Hapa Arusha na tupo katika maeneo ya mitaa ya Arusha, almost ni city center hapa, na unaona dada mjasiriamali ambaye ameamua kuacha kulalamika na kuingia katika biashara ya uzalishaji wa miche na utunzaji wa mazingira hapa Arusha, na tupo katika maeneo ya mitaa ya Arusha, almost ni city center hapa, na unaona dada mjasiriamali ambaye ameamua kuacha kulalamika na kuingia katika biashara ya uzalishaji wa miche na utunzaji wa mazingira. Hakika udada ni mfano wa kuigwa hapa. Hivi punde tutaongea naye muda si mrefu, na atatueleza alianzaanzaje, ndoto yake ni nini, changamoto yake anayokutana nayo katika biashara hii, na tutajifunza hakika mambo mengi sana. Nyuma ya kitalu chake hiki hapa, karibu sana na barabara kama unavyotizama, kuna mtu ambao hutirisha maji, na yale mawimbi ya maji, ile mlio wa maji pekee unaweza ukafanya ukasinzia hapa. Yaani maeneo ni eneo moja zuri sana, mandhari yake ya kupendeza. Dada mrembo huyu hapa yuko hapa Arusha na atatueleza mambo mengi sana. Huu mto chini ya miche hii kitalu chake kuna mto ambao kama nilivyokueleza, mto wa asili ambao utilisha maji masafi muda wote, ukitoa mlio ambao utakupa faraja na
Hii huwezi pata. Huwezi pata hii.
kukufanya ufikirie kuwa Tanzania tumebarikiwa.
Huwezi kupata.
Hemu ambatana nasi katika kipindi hiki uweze kujifunza namna ya kujikomboa kiuchumi na huku ukisaidia jamii yako.
Unajua? Unajua? Lakini kila siku asubuhi anakuja mara nne. Anakuja mara nne.
Hapa tayari anafanya biashara kama unavyoona, huyo pale mteja huyo kaja na toyo, Arusha anaita toyo, huyo pale naona kabeba miche yake anaenda naye pia, baba wa kuigwa huyo, aenda kupendezesha mazingira ya nyumbani kwake.
Kila siku anakuja mara nne mara. Ya, ndio.
Bwana mkubwa, unapeleka wapi hiyo kitu?
Ah, napeleka site.
Site gani hiyo panaitwaje?
Murieti.
Muri?
Murieti.
Walai hapo nikasome.
Murieti kule.
Guriete?
Murieti.
Muriete. Majira ya Kimasai hapo, kama hujakuja Arusha huku na umetokea kanda zetu kule kwenye kukandamiza. Ukasome. Ukasome. Basi mteja wetu ule na sasa tutakwenda vile vile, tutakuja vile vile.
Itabidi kupeleka site ukapaone.
Ya, kama huo mche shingapi huo? Acha niende kwa mhusika sasa tuambie mche huo pale shingapi. Okay? Wow. What a view. Dada mrembo hapo tunakutana naye hapa Arusha kama nilivyokueleza, na hii hapa garden yake, na atatueleza yeye hapa anafanya nini. Okay, waitwa nani dada?
Mi kwa majina naitwa Mary, nipo Arusha na shughulika na maua na garden.
Okay.
Kama mtu anataka landscaping, kufanya designing, ndio kitu ambacho ni
Okay. Okay. Ah. Dadangu, dada mrembo huyu anaitwa Mary na yeye anafanya gardening kama alivyosema. Kama una nyumba yako unataka kufanya designing na kila kitu, landscaping, kila kitu, layout, yeye huyu hapa mtaalamu ambaye ni mrembo ambaye ameacha kulalamika na akaamua kwenda kujiajiri. Lakini pia katika kitabu chake tutaona kuwa nje ya kufanya masuala ya kuuza biashara maua, lakini pia anatunza mazingira. Ni mwanaharakati wa mazingira. Tutaenda kuona kwa kina anachokifanya hapa katika eneo lake akiwa anatunza mazingira. Pengine una muda gani dada?
ya. Kwa kifupi, biashara ya maua nina muda mrefu, sababu normally nimeipenda hii biashara toka ninaanza maisha, kwa maana ya kwamba nilikuwa nikiona sehemu ina maua kwangu na nasikia ni faraja ya.
Okay. Okay. Unavutiwa. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo nikajikuta tu automatically nimeingia katika hii biashara.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo nikaliona ili eneo ambalo liko Arusha, tunasema ni maeneo ya hazina ndogo,
Okay. Okay. Hazina ndogo. Maeneo ya hazina ndogo.
hazina ndogo ambayo iko nyuma ya Metropole.
Okay, sawa sawa. Metropo.
Yaani ile eneo kubwa kubwa
Metropo.
Metropole,
Hazina ndogo, nyuma hazina ndogo karibu na Metropole, ya.
Metropole, yes, ama nyuma ya Manji's Petrol Station.
Nyuma ya Manji's Petrol Station. Wakazi wa Arusha, kama wewe ni unapajua hapa, comment chini ya video hii.
na mwendo.
Eneo lilikuwa ni eneo ambalo ni mto kama inavyoonekana, eneo lote unaona ni mto, na ni eneo ambalo lilikuwa linatumiwa na zaidi ni mateja, wale
Sawa sawa. Okay.
Vijana ambao wanaokota makopo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukaona ni majambazi, saa ingine wanasema pia ni vibaka walikuwa watu wanakwapuliwa pochi na vitu kama hivyo.
Majambazi, vibaka nini sio? Okay.
Kwa hiyo nilivyoangalia ile eneo, kwa vile napenda mazingira, nikasema ninaweza nikafanya kitu.
Okay.
Nikatafuta mtu kwanza, nikaomba kibali manispaa, nikapewa kibali kwenye ofisi ya mkurugenzi Arusha.
Aha. Naomba kibali, okay.
Baada ya kupata kibali, nikatafuta mtu akafanya usafi eneo lote.
Sawa sawa.
Lakini mbali na hapo nikaleta udongo kwa sababu hili ni eneo la mto, kulikuwa na bonde, ikabidi nilete udongo, nikafanya leveling kidogo, japo kuna slope kwa mbali, kwa ajili ya kusaidia maji yaweze kuteremka.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Okay. Yeah, si teremko zangu. Okay, sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kufanya hiyo leveling, nikapanda majani kama unavyoona.
Okay, sawa sawa.
Sawa.
Wow.
Nikapanda, yes,
Tutatembea hapa tuangalie, anatueleza historia namna alivyoanza. Kwa ufupi yeye anasema baada ya kuona eneo ni pori ambalo chini yake kuna pita mto, aliweza kuona fursa ambapo alibadilisha ile fursa ya kubadilisha pori ambalo vibaka walikuwa wakijificha, wale wavuta unga, watu mbalimbali kwa kule Dar es Salaam wasema panya road.
yeah.
Walikuwa wakija kufanya uhalifu, wanachukua kwa pochi ya mtu, anakuja naye simu yake, anaingia ni pori kabisa. Yeye kabadilisha pori ikawa sasa eneo la kivutio, kwa sababu hapa eneo kuna mto. Kwa hiyo akafyeka vizuri, akasomba udongo, lakini vyote baada ya kuwa ameomba kibali katika mamlaka husika hapo manispaa. Na tutatembea hapa hatua kwa hatua kuangalia hayo maeneo yake amefanya. Kwa hiyo tuweze kutembea dadangu nafikiri. Okay, dadangu tutembeze hapa. Naona kwa ufupi hapa naona kama huu ni ukoka, sio?
Ndio, huu ni ukoka
Ukoka ambao umepanda
nimeupanda, lakini pia ni biashara, na nimepanda ukoka kwa lengo la kuzuia mmomonyoko, kwa sababu unapopanda majani mara nyingi sehemu ambayo ina, yani kuna mmomonyoko wa udongo kidogo, ukoka unasaidia kuprevent ile hali, lakini pia kwa muonekano, ina maana inaleta muonekano mzuri wa mazingira.
ni biashara. Wow. Ah, okay. Okay. Sawa. Ah, okay. Okay. Oh, okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku ina maana anatakiwa ni ukatie.
Wow. Ah, unaukata baada ya muda.
Unaukatia, aidha unatumia mashine ama unaweza ukatumia mkasi.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukija siku kama ya kesho, ina maana utakuta tofauti.
Ah, umekatwa vizuri kama yani ina maana wenyewe unapelekwa saluni.
Yes, unanyolewa vizuri, unakuwa smart, unaulinganisha kuleta muonekano.
Wow. Okay, sasa. Nzuri. Na
Lakini pia ukoka ninauza.
Ukoko unauza. Unauzaje mfano na inakuwaje una
Ya, kwa kiroba kimoja mimi nauza shilingi 12,000. Kiroba sulfate kile.
kiroba safeti ya kilo 50 12,000.
Yes, ya kilo 50, 12,000, na nashindilia kabisa.
Ah, okay, sawa sawa. Okay.
Ina maana mteja anachukua kitu ambacho kimekamilika.
Kimekamilika.
Unatoa oda mapema.
Kiroba cha okay, yeah.
Kwa kama unakuja kuchukua jioni, ina maana tukitoa asubuhi hivyo tunang'oa na watu wangu wa kunisaidia, and then jioni unapitia unabeba kiroba chako.
Mapema. Okay. Kwa hiyo umetengeneza pia ajira kwa vijana wengine.
Of course.
Wow, kama watu wangapi wanaokusaidia hapa?
Hapa kwa hii bustani nina watu wawili, lakini pia nina eneo lingine ambalo liko Philips karibia na Impala, hoteli ya Impala, yes.
Impala, sawa. Sawa sawa. Haya.
Pale tuna eneo lingine.
Ah, kule sawa sawa.
Yes.
Karibu na hoteli iliyokuwa ya Mrema, sio?
Ya Mrema, yes.
Okay, Impala, sawa.
Impala Hotel.
Ehe.
Lakini
Kwa hiyo na vijana jumla wangapi?
kule na vijana wawili na hapa na vijana wawili.
Ah, kwa jumla umeajiri tena watu wengine wanne.
Watu wengine wanne.
Wow, na wewe pia umepata watano. Kila Mtanzania akidiriki kuwa kama dada Mary hapa kwa eneo lake alilopo, kwa fursa aliyoiona akaweza kujiajiri, lakini akaajiri na watu wengine watano.
Watano.
Na maana kwa watu milioni 10 watakuwa wameajiriwa, yani watu milioni 10 wakianzisha biashara kama ya kwako.
Yes.
Sasa tutakuwa na Watanzania milioni 40 wengine, jumla ya milioni 50 ambao wameweza kufanya nini? Kujiajiri.
Kujiajiri.
Lakini kitu kikubwa sana ambapo wametuambia anatunza mazingira, unaona? Kwa hiyo hem, twende tuangalie juhudi nyingine anazofanya nje ya kupanda ukoka kutunza mazingira, lakini anauza ukoka huu kufanya biashara, anauzia kama alivyosema kiroba cha kilo 50 kwa shilingi 12,000.
12, 12.
Wow! Na naona pia maua mengine hapa ya kupendeza. Wewe mrembo afu unauza maua rafiki yangu.
Wanasema hakuna yani muuza maua yoyote mara nyingi kiasili mimi huwa naona ni watu wanapenda mazingira.
Okay. Ni msafi, mrembo, mtanashati, alafu kafanya kazi.
Yaani huwezi ukawa mchafu alafu unauza mazingira.
Wow.
Hapana.
Kuna mtu aliniambia siku moja, bibi yangu za mazira akaniambia, ah, mwana nani, mjukuu wangu ukitaka kufanya kazi fanana na ukitaka kufaulu kazi fanana nayo.
Aha. Fanana nayo.
Okay.
Exactly. Kuna mteja anaweza kawa amekuja hana nia ya kununua ua, lakini the way utakavyomapproach wewe mwenyewe personality ulivyojiweka, ndio uko bustani, lakini sio kwamba kwa vile niko bustani ya maua basi niwe
Sawa sawa. Ah, nimekuangalia mimi mwenyewe nimekubali.
Uwe umechoka, hapana.
Mchafu. Hapana, lazima na wewe uwe smart, yani uwe unakuja unajiandaa kama unakuja kazini, kwa sababu nayo ni ajira,
Uwe vizuri, uwe smart. Sasa. Okay, sawa sawa. Yeah, na isitoshe ukiheshimu kazi yako itakuheshimu.
inakuheshimisha
Ukiipenda itakupenda. Ni vile ukienda kazini, ukitoka nyumbani kwamba wanangu mimi naenda kazini.
kazini kidogo inaleta ya.
Yaani unatoka na ile akili, sio kwamba nakwenda kwenye maua huko. Unakuja umejipiga mkosi mwenyewe. Si ndio?
Na kingine wanasema maua kiasili unatakiwa upende, yani uyapende, uyapende.
Kingine upende. Okay.
Sio kama una tabia ya kupenda maua, maua yenyewe hayawezi kukupenda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utajikuta unapanda maua yanakufa.
Wow. Ili mradi.
Yes. Lakini ukiwa serious na maua unayapenda, lazima nayo yakupende.
Unapenda. Nitaomba utaniwia radhi.
Yeah.
Naona maua aina nyingi sana, tumetizama tu koka pekee hapa, lakini tumekuwa wachoyo, tumewanyima uondo watazamaji wetu. Naomba tuchambue angalau maua aina 7 hapa au 5 kwa ufupi kidogo. Inaitwaje? Ina bei yake.
Kwa mfano hiyo miti inaitwa Grevillea ile pale.
Grevillea kule mbele kule pale. Sorry ndugu mtazamaji, kama unavyotizama hapo mbele yako, hii hapo Grevillea kwenye bustani ya Meria. Karibu na hoteli ya Grand Meria. Hapo hiyo Grevillea.
Hiyo inaitwa Grevillea.
Sawa sawa.
Sawa. Hii inaitwa ni Golden Suji.
Okay, acha tuanze na Grevillea tumalizane nayo.
Grevillea ile pale.
Bei shilingi ngapi?
Ile pale inauza shilingi 1500.
1500 kila mche.
Ni miti nauza kwa bei rahisi sana.
Ah, okay, sawa sawa.
Na ukiangalia ni mikubwa.
Wow. Ni mikubwa, ni mizuri. Aha, na hii hapa umesema yaitweje?
Hii inaitwa Golden Suji.
Golden Sweet.
Suji.
Suji.
Yes.
Wow. Spelling?
Suji, andika Kiswahili tu Suji.
Aha. JI.
Yeah.
Golden Suji hii hapa. Ile anaita chamazi, chamazi sio wa chamazi, sio hili.
No chamazi, sio hii. Hii hapa ni Golden Suji.
Sio hili hapa. Ah, okay, sawa sawa. Ehe, na bei shilingi ngapi hiyo?
Hii inauza shilingi 15,000.
Wow.
So kidogo ni miti unique na haipatikani kirahisi sana.
Haipatikani.
Inabidi ni 15,000.
15,000. Ehe, sawa sawa. Kwa hiyo lazima mtu aje amejiandaa.
Na inakuwa mikubwa, inakaa kama mshumaa.
Lakini uzuri Ah, really?
Yes.
Na inakuwa pana sana.
Inakuwa mikubwa.
Aha. Nafikiri wakati tukija wakati mwingine utakuwa umeweka mfano hapo tuweze kuona.
Nitaweka mfano, nitaleta poti za maua na nini.
Sawa sawa. Ambao sawa sawa. Okay, uweke tu hapa alafu tuweze kuona, mtazamaji wetu aweze kuangalia.
Yes.
Tuenda pia hii Golden Switch kama ulivyoambiwa na dada yetu hapa. Golden Switch Arusha. What a view. Twende hapa tuangalie. Yes brother.
Yeah.
Na hii hapa itweje?
Hii hapa inaitwa Eugenius.
E-Genius.
Eugenius. Hii mara nyingi inapatikana Uganda.
E G. Okay, Genius.
Kwa hiyo tunaiagiza nayo inakuja, ni wateja wengi sana wanaipenda. Unaona kama ile pale tayari yote imeisha kwenye hiyo tuta.
Ah, pale ilikuwepo pale wameshanunua yote.
Unaona eh? Hapo ilikuweko yote imeisha, mifuko ile wameacha mingine, kwa hiyo tunajaribu tena kupanda aina nyingine.
Okay. Ah, Genius. Na hii Genius, E-Genius na nini cha ziada?
Yeah.
Kwani watu wanaipenda sana?
Yeah, Eugenius kwanza ni maua ambayo ndo yako current sasa hivi.
Na mpaka mnaagiza Uganda. Okay, sawa sawa.
Kwa watu wanaojua maua watakuwa wananielewa.
Ah, watu wa kisasa wanaelewa maua sasa.
Yes, ni maua ambayo haya kama unavyoliona linakuwa na kala mbili.
Wow.
Eh? Kwa wale wa Arusha watakuwa wanaona kwa mfano pale Kibo Palace wameipanda nje, lakini ni ua ambalo unaweza kulitrim au kulinyoa likaenda kwa jinsi ambavyo unalitaka wewe.
Ehe. Okay. Ehe. Ah, okay.
Hayakui makubwa, unaweza ukapanda kwenye chombo, aidha kwenye plastic pot ama kwenye chombo chochote kile ambacho wewe unadhani kwamba kitapendeza katika mazingira ambayo unaishi.
Wow. Okay.
Kwa hiyo ni ua moja zuri sana, halichanui, linakuwa hivyo lakini linajaa sana.
Nzuri sana. Ehe. Linakuwa kubwa. Unaweza kulitengeneza kama vile unaweza kutengeneza zile maua yale maua mengine una trim, unaweza kukata na mkasi likapendeza zaidi.
Yeah, unakata na mkasi hivyo.
Kwa hiyo linajaa.
Ni mazuri kwa garden zaidi, especially kwa watu wa garden.
Okay, sawa sawa. Na bei yake shilingi ngapi hiyo?
Hii nayo nauza shilingi elfu kwa hapa utapata kwa shilingi 15,000. Lakini Arusha hii kuna sehemu nyingi sana unaweza ukatoka Eugenius unapata kwa shilingi 60,000, 30,000.
Ua moja shilingi elfu, yeah.
Sasa nadhani wengi wanachukua hapa wanaenda kuuza kwa sababu bei wanaenda kuuza kule rejareja.
Kwa sababu bei wanachukua hapa kwa jumla, anaenda kuuza kule rejareja. Okay. Kwa dada Mary hapa, sawa.
Yes.
Wow, unaona? Then if you love flowers, this is the place. Come and shop here. Right. Na mtaa gani unaitwa?
Hapa ni Shirindu Street.
Shirindu Street. Shirindu Street, Arusha. Na hii inaitwaje ua ila?
Hizi ni cotton tree.
Cotton nini? Cotton tree. Ile hapo.
Yeah, cotton tree.
Nalo bei yake shilingi ngapi?
Hii inauza shilingi 5,000, sio hayako ghali sana.
5,000. Ah, bei nafuu kidogo kwa hapa.
Yeah.
Na kuna maua mengi kila namna.
5,000. Ile ni matunda kokomanga, wanaita komamanga au
Matunda ile komamanga hiyo pale, ambayo ni dawa pia tunajua ukiwa nao nyumbani Ina maana watoto wako watapata lishe, lakini wakati huo pia dawa. Kwa hiyo utatengeneza hospitali yenye, yaani utatengeneza bustani ambayo ni hospitali. Bustani yenye hospitali.
Tengeneza
Wow. Kuna maua mengi kwa ufupi wake.
mengi.
Ehe, kuna maua mengi, hakuna miti ya matunda pengine hakula nje ya maua haya.
Matunda yameisha.
Okay, twende tukaangalie huo mto ambao ulikuwa ukizungumzia. Zamani hapa vibaka walikuja hapa wanapiga kambi. Badala ya kambi ya vibaka kumebadilishwa, imekuwa bustani ya maua yenye kuvutia kando kabisa na mto huu.
Huko ndio wanakaa wanaoga.
Ah, naweza kuja kuoga hapa ndani?
Ya.
Haina shida.
Ndio maana tunakata majani kama hivi. Kwa hiyo unakuta wanakaa wanaoga, wengine wanalala kabisa.
Ah. Mhm. Wow. Okay.
Kwa hiyo sasa tunaposafisha mazingira kama hivi kidogo inasaidia wale vibaka kuweza kuondoka sehemu kama hii.
Aha. Sasa kuondoka. Okay.
Yeah.
Sehemu kama hii watu wanasema wanafika mahali hapa pia uoga watu watu wote na watu wazima na vijana.
Vijana zaidi ya watu ni vijana.
Vijana wanafika hapa wanaweza naoga, alafu wakanawa wakalala.
Na wapo karibu na jengo hili.
Kwa sababu ya faraja. Unaona karibu na hapo, unaona hilo jengo ile hazina ndogo ile pale. Unaona hazina ndogo hiyo. Na yapo barabara hiyo. Shafahamu. Na ukija hivi huwapo mto ule. Unaona? Unakauka muda fulani huu mto au kauki maji?
Haukauki maji. Haukauki maji. Kwa hiyo nilichofanya kipindi ambacho hakuna mvua, nina tenki la maji nimeliweka pale.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ninachukua na generator iko pale, navuta maji najaza kwenye tenki, alafu namwagilia maua.
Ehe. Okay. Okay. Wow. Ye dada anasema jinsi ya kumwagilia, gharama yake ya umwagiliaji imekuwa nyepesi. Bila mto huu ingekuwa changamoto. Lakini yeye ana tank pale mbele kabisa kule, ana tank ambalo anapampa maji kwa kutumia generator, anaingiza kwenye tank na kisha anatumia maji yale kuweza kumwagilia bustani yake ya maua. Unaweza ukaona mali ni sehemu ngapi ambazo zina mito kama inapita miaka yote. Watu wajisaidia kwenye mto na vibaka wanajificha kule, kuna nyoka na watu hawajaweza kutumia mazingira hayo kuyabadilisha kuwa pesa. Ni sasa kubadilisha uchafu kuwa pesa, ndicho alichofanya dada yetu, dada Mary hapa. Ehe.
Na hizi kama unavyoziona hizi.
Wow, okay.
Kwa hapa inaonekana vizuri zaidi.
Ah, yes.
Nimepanda fence.
Ehe.
Hii nimepanda kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Momonyoko. Ya, hii miti baadaye itashikana hivi.
Hii hapa. So unaona inashikana. Hata hapa ukiangalia vizuri utaona
Ya, imeshikana. Umeitoa wapi? Ipo hapa Arusha.
hii nimenunua.
Umenunua?
Nimenunua nikaja nikatafuta vijana wa kunisaidia, kwa hiyo tukaiotesha.
Mhm. Ah, okay.
Inaitwa bamboo.
Bamboo. Bamboo tree hii hapo. Sasa dadangu, wakati tunahitimisha kipindi chetu, tungependa kidogo kupata mawasiliano yako na hii hapo bamboo tree.
Hii ni bamboo tree kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko.
Unaona? Okay, kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko amepanda tu kwenye kingo kabisa ya mto. Huu mto una jina pengine?
Una jina?
Basi nitaita Mto Maria. Mto Maria. Ndugu mtazamaji, huu mto kuanzia leo tunaubatiza mto huu jina la Mto Maria, kwa sababu unakumbuka hata Ziwa Victoria alikuwa anaitwa Ziwa Victoria, baadaye ikaja kuitwa Ziwa Victoria kwa heshima ya malkia kwa heshima ya malkia wa Victoria.
Wewe unaitwa mto. Mto gani huu?
Lakini kwa huu mto mpaka leo hii tumeukuta hauna jina, na kwa hivyo tunaomba
Mto
tubatize jina la Mto Maria Arusha.
mtafute Makonda aje.
Yes, si kwamba warembo wanapatikana TikTok pekee. Warembo pia wanapatikana mashambani. Na hapa kwa dada Mary tunakuta pia mabinti ambao amewaajiri hapa katika kitalu chake, na tunajiuliza kama yeye asingekuwa ameanzisha fursa kama ya hivi ambapo anazalisha miche eneo hili na kutunza mazingira ya mto huu jirani kabisa na barabara katikati ya mji wa Arusha, bila kuwa yeye amekuja na wazo la kiubunifu la kiujasiriamali na kutengeneza biashara namna hii, ingekuwa changamoto kubwa sana tunaamini, ambayo hawa mabinti tunaoona mbele zetu wangekuwa wamekosa kazi, unaona. Kwa hiyo ana vitalu viwili na ameajiri jumla ya vijana wanne, na hii ni fursa kubwa sana, na tunampa hongera zake, na watu tunawasihi watu wengine waweze kumwiga pengine. So pengine kama ungepata nafasi ya kukutana na kiongozi wa serikali ama mamlaka mbalimbali za juu, wewe ungetoa ujumbe gani? Unakutana dakika moja tu au sekunde 5 bwana, umekutana na mheshimiwa kwenye corridor, unataka kutoa ujumbe au kuomba kitu au msaada au jambo lolote au ujumbe wote, ungesema neno gani?
Ya, kikubwa kwanza mimi ningependa kuomba support yao na wajaribu kuangalia kina mama wajasiriamali.
Okay.
Wajasiriamali, kwa maana wajasiriamali wadogo wadogo wa aina mbalimbali, si lazima kwa ajili ya maua.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kwa mimi binafsi, kwanza ningependa waje waangalie eneo langu, wasikilize mawazo nilionao, kwa sababu ni kitu nimekaa nikaona eneo lilivyo, nikaona nitafanyaje ili kuweza kuzuia hawa vijana ambao walikuwa wanalala mtoni, waliokuwa wanafanya labda ubakaji barabarani, lakini ni nini ambacho nimeweza kuzuia na kuwaondoa wale vijana bila kutumia nguvu.
Okay. Okay. Sawa. Okay.
Ina maana baada ya kusafisha eneo, vijana hawafanyi tena hiyo, hawafanyi tena.
Afanye tena nani? Kwa hiyo ungependa uweze kutembelewa kisha
Mimi ni yes, ningeomba yani kama wangeweza wanitembelee kwanza.
Sawa sawa.
Cha pili waone nilichokifanya.
Sawa. Juhudi zako ulizofanya.
Yes, ikiwa ni kuzuia mmomonyoko na namna ya kutunza mazingira.
Sawa sawa. Sawa sawa. Utunzaji wa mazingira, kuzuia mmomonyoko.
Baadaye kama serikali ingeweza hawalipii, ni bure tu.
Hiyo parking wanalipia samani? Hawalipia. Okay, kama serikali hapa. Okay.
Ya, kwa hiyo kama serikali wangejaribu kuona ni namna gani ambayo nimebadilisha eneo hili na kutoa fursa pia kwa vijana kwa ajira, japo ni wachache, lakini wale vijana ambao walikuwa hawana kazi, hata wengine wakipita huwa nawapa kazi ya kusafisha, wanapata chochote, maisha yanaendelea.
Yeah. Za ajira. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Wapata kazi. Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo
Kuna ule mfuko wa sema mfuko wa wanawake na vijana umewahi kufika kwenye mamlaka hizo pengine?
hapana, sijawahi.
Haujawahi kufika.
Nilijaribu kuulizia, lakini kipindi ambacho nauliza kwa sasa hivi wamesema mfuko ule ulifungwa, ni mpaka mwezi wa 7.
Ulifungwa mpaka wa 7.
Ya, lakini unajua kuna vitu ambavyo ukitamani kwa wakati huo unatamani support iwepo, sio kusubiri.
Iwepo, sio kwamba kusubiri tena mpaka mwezi wa 7 wakati wazo unalo sasa hivi.
Kwa hiyo mimi yes, sababu wazo lipo natamani lifanyike.
Yeah. Okay. Yeah. Na ndoto zako kabla tujaanza kurekodi kipindi hiki, tuambia unataka kupanua eneo hili kutoka ukubwa uliopo mpaka kwenda mbele kabisa, kwa sababu mtu unazidi kutembea, si ndio?
Hazina kwenye daraja. Yes. Ndio.
Ndoto yako na pengine hata support ambayo unahitaji ya mtaji ni kwa ajili ya kupanua mradi huu uwe mkubwa zaidi.
Kwa ajili ya kupanua mradi, kuweka sehemu ambayo watu wanaweza wakapumzika, hata kama wametembea jua kali, at least wanakaa, ni eneo la mtoni lakini linatunzwa kama bichi ya mto, kuwe na miti, kivuli, ukoka, mtu anataka juisi anakaa anakunywa, kitu kama hivyo, mandhari mazuri.
Okay. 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 Kama bichi ya mto. Wow. Sawa sawa. Ehe. Ehe. Wow, wow. Yeah, bichi ya mto.
Yes.
Tumesikia mjasiriamali kutoka Arusha akituambia wazo la bichi ya mto. Tumezoea bichi za ziwa, bahari, lakini yeye anataka kutengeneza bichi ya mto Maria.
Yes. Bichi ya mto.
Mto Maria, anataka kutengeneza bichi hapa ambapo watu watafika hapa, sikia faraja ya mto. Sikia maji yanavyopita. Hayo maji hakika ukija hapa, kama ulikuwa na msongo wa mawazo na ukamkuta Damari hapa, lakini ukasikia hayo maji, sauti ya maji hayo, ukapata kinywaji cha juisi. Tunaamini hakika hii sehemu ni faraja, hii sehemu ni sehemu ya tiba ya asili. So hizi hapo bambu ambayo amepanda kwa ajili ya, tunazidi kuonesha zaidi ndugu mtazamaji, hii ndo bambu ambayo amepanda kwa ajili ya nini? Ya kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Security na pamoja na security
Sasa dadangu, la mwisho kabisa. Sasa hawa watu wanataka kufikia, umesema hitaji lako watu wafike wakupe support. Sawa? Support ya mtaji ili uweze kukuza mradi wako uwe mkubwa, hata uwaze kuwazia kutengeneza bichi ya mto Arusha, na itavuta kama hata utalii, watu watafika hapa kwa sababu watu wamezoea bichi za bahari na ziwa, lakini watengeneza bichi kwenye mto na ukatengeneza mazingira vizuri.
za bahari na
Kwa hiyo watu wanataka kukusupport sasa, wanataka kuwekeza na wewe, kuwekeza pesa kuja kusupport. Wanakupataje namba za simu?
ya, kwa mawasiliano namba yangu ni 0715
0715 988 130.
988 130.
Hiyo pia WhatsApp.
WhatsApp kila kitu napatikana kwenye namba hiyo.
Okay, sawa sawa. Wow. Tunashukuru sana kwa muda wako. Umekuwa dada mwema, ambaye dada wa mfano, superwoman.
Nashukuru. Asante, nashukuru.
Big up. Yeah.